Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, ni kukaribisha katika mwendelezo wa vipindi vyetu bora kabisa kupitia hapa Maalim Shabani Online TV. Ikiwa leo ni siku nzuri kwangu na kwako pia, mwendelezo wa vipindi vyetu kama hivi ambavyo nimeanza kukutanabaishia hapa kupitia studio zetu hizi zilizopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Na leo katika mwendelezo huu wa vipindi tunazungumzia dua. Bila shaka unawaona watu wanafanyiwa dua, wanasomewa dua ama wanaombewa dua. Haya mambo yako takriban matatu ama zaidi. Mimi si mjuzi sana, lakini kwa sababu niko hapa na mtaalamu wa dua, niko hapa na maalimu ambaye anafanikisha, anatatua matatizo ya waja wengi kupitia Qur'an katika mwendelezo wa dua ambazo anazifanya, aidha ziwe katika kituo cha tiba kilichopo pale Chamazi kwa Magimba, ama nje ya Tanzania kwa kutumia WhatsApp call ama hizi simu ambavyo tumezoea kusema. Maalim, nikukaribishe kwa mara nyingine katika studio hizi za Maalim Shabani hapa Chamazi.
Naam. Tumekutana tena baada ya muda kidogo.
Tayibu kabisa.
Walillahi alhamdu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuturudisha tena na kutupa siha iliyokuwa njema, na pia tumwambie tu mtazamaji wetu kama Allah amemtahini na maradhi, Mungu ampe shifa.
Naam.
Nasema kwamba Mwenyezi Mungu anapokupenda basi huwa anakujaribu. Kiufupi wanasema tumerudi tena na tunaendeleza vipindi vyetu. Mimi ni kusalimie tu mtazamaji kwa salamu za watu wa peponi.
Peponi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Niseme kwa niaba yao, wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Maalim anasema tumerudi tena na lengo kuendeleza kile ambacho tulikuwa tumekiacha. Utamu ukiendelea kunawirika namna hii kupitia studio hizi za Maalim Shabani Online TV. Maalim, kwanza kwa nini dua? Tuanze hapo.
Dua, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mukhulul ibada, yani dua ndio ubongo wa ibada.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Ina maana kumbe ibada zote zifanywe kama ndani yake hakuna dua zinaweza zikawa haba manthura. Yani dua ni ubongo wa ibada. Yani kumbe dua yenyewe ni ibada, na ni ibada imepitiliza mpaka imekuwa ubongo. Yani sawa sawa Sheikh Mungia, kwamba mtu akakwambia bana yani pale bana kichwa ni fulani, mshanifahamu?
Tunasikia maneno yanazungumzwa
Utasikia bana pale kichwa ni fulani, yani wako zaidi ya watu 10, lakini akwambia fulani ndo kichwa. Ina maana kwamba yule ndo mtu nyeti kuliko watu wote
ama kuna kwenye pesa tunasema kiongozi katika eneo fulani hivi.
katika eneo fulani.
Tayib.
Na au mfano kama vile katika mwili wa mwanadamu, akili ndo kila kitu shekhe. Ndio maana unakuta yule Allah aliyomtahini mtihani wa akili hulala popote pale, kwenye jaa analala, chakula cha juzi cha majuzi anakula.
Yanakula.
Ina maana hapa kilichopungua sio nguvu, macho nini, nguvu anazo, lakini kilichoondoka ni akili. Ndio maana Mtume sallama akapigia mfano kwamba dua yani ndio ubongo wa ibada, mukhlul ibada, yani kwamba ad-du'a mukhlul ibada.
Nasema. Tayib.
Mtume sallama anatuambia dua ndio ubongo, ndio kichwa, ndio mhimili. Ina maana dua ni very important, mtu anatakiwa awe anafanya dua wakati wote.
Dua ndiyo ubongo wa mambo yote na dua ndiyo ibada. Tukisaniwa na maji bora kabisa, Maa Shifa kutoka kituo cha tiba cha Umu Shifa, maji yaliyofanyiwa visomo takribani siku 3 mfululizo, mambo ambayo yanatibu maradhi yako papo kwa papo, na ndio maana anasema dua ni ubongo wa ibada. Maalim, kuna utofauti wa kusoma dua, kuomba dua na kufanya dua?
Kuna utofauti, wanasema kuna utofauti wa, ziko tofauti zaidi ya 4 hapo. Kuna utofauti wa kuomba dua, kuna utofauti wa kusoma dua, kuna utofauti wa kufanya dua, kuna utofauti wa kusikiliza dua.
Naam. Dua.
Yani vitu vinne, kuna kusikiliza, kuna kuomba, kuna kufanya na kuna kusoma.
Tayib.
Sasa wewe unatakiwa ujiulize kwenye akili yako katika haya mambo manne, wewe lipi ambalo unalo? Yani kwamba wewe kazi yako ni kuomba dua, wewe huwa unasoma dua, huwa unasikiliza tu dua, huwa unafanya tu dua. Utofauti uko vipi? Kuna kufanya dua, yani kama ada tu unafanya basi, ikifika muda huu tunafanya dua, ukifika muda huu tunafanya dua, yani mmejiwekea tu kama ada.
Naam.
Kuna Sikiliza dua, yani watu wanaomba, lakini wewe pale upo kama mzigo tu, ami ami ami. Unaweza ukaja ukaulizwa, hey, tumeomba nini? Wewe hujui, ulikuwa wasikiliza tu.
Hujui. Subhanallah.
Haya, kuna kuomba dua yenyewe sasa, yani mtu kuanzia kiwiliwili chake, akili zake, tawaju yake, mshanifahamu, huzuni yote anajielekeza.
Naam, naam.
Yani ile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu mwe mna yakini mnajibiwa.
Alayhi salam.
Hapana, ile hadithi ya Mtume anasema mcheni Mungu, muogopeni Mungu kana kwamba vile unamuona. Fattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu kaannaka tarahu, kana kwamba vile wamuona.
Naam.
Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ikiwa nyinyi hamumuoni Allah, Allah nyinyi anawaona vizuri sana.
Tayib.
Hii hadithi inahusiana na masala ya uchamungu, lakini muombaji wa dua anatakiwa achukue mfano wa huyu anayemuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani vile anavyomuomba Allah ile dua kana kwamba yuamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipo karibu yake, aliyakuwa muoni, lakini zile hisia zake, fikira zake, mawazo yake, mtazamo wake.
Wa ta'ala.
Ndio maana inafikia hatua muomba dua anaomba mpaka analia, hali ya kuwa Allah muoni, lakini anaomba mpaka analia. Huyu sasa ndio muomba dua huyu, na bighairi shaka huyu atajibiwa.
Tayib.
Alafu sasa kuna mwingine msoma dua, msanifahamu bighunna wa bishadda, yani kwa sauti nzuri, naghma nzuri, lakini yuko feremu tu pale, wala hayupo, yuwafurahisha watu tu wakisikiliza, mashallah, huyu bwana akiomba dua yake uweza ukashusha machozi, kumbe hata huyo muombaji mwenyewe hayupo hapo.
Naam.
Sasa hivi ni vitu vinne tofauti, mshanifahamu vizuri, vitu vinne tofauti.
Tofauti.
Huyu wasoma, mwingine anaweza kusoma kuonesha ufundi, vile vibwagizo namna anavyoviachia vya dua, umeshanifahamu vizuri, akaonekana yeye ni mtaalamu wa kupangilia. Sasa huyu anaisoma tu dua, umeshanifahamu? Ndio kunasema kuna msomaji wa Qur'ani na kuna mpitaji wa Qur'ani. Kuna mwingine Qur'ani anapita tu, hajui maana, hajui chochote, anapita sehemu pa moto anaweza akacheka tu, sehemu panaashiria siku ya kiyama na uzito na vishindo vyake, yeye ndio unakuta watu wanasoma, mtu anamaliza afu utasikia takbir, watu wacheka, wanafurahi.
Allahu Akbar.
Hapa pazungumzia moto shekhe, panahitaji kulia. Ushanifahamu vizuri? Sasa swali uliloniuliza, utofauti wa kuomba dua na kusoma dua, ni kuna utofauti mkubwa sana.
Na kusoma dua. Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, kipindi chako bora kabisa kupitia hapa studio hizi ndogo tuliopo hapa Chamazi kwa Magimba. Nikwambie tu endelea kufuatilia vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Maalim Shabani Online TV, lakini usisahau kulike, kushare na kucomment, maana jicho lako fahari yetu. Sisi tupo kwa ajili yako, yale yote ambayo yanakufurahisha, yanakuelimisha, lakini pia ambayo yanasababisha wewe uendelee kuifuatilia Maalim Shabani. Huu ni wakati wako kuendelea kufuatilia Maalim Shabani katika ubora wa vipindi kadha wa kadha, bila kusahau maji bora kabisa haya Maau Shifa, maji yaliyofanyiwa dua takriban siku 3 mfululizo, maji yanotibu maradhi mengi katika mwili wa mwanadamu. Maalim, wewe unasoma dua, unaomba dua, unafanya dua, unacheka kidogo.
Swali lazima nicheke kidogo, maana kuna wanasema kuna utata utata kidogo.
Naam.
Maana unakuta msomea mtu mara nyingine wapoa ala kuli hali. Mimi bwana, kiufupi naomba dua.
Tayib.
Mimi naomba dua, na ndugu yangu mtazamaji na kushauri kuwa muomba dua. Kuwa nani? Kuwa muomba dua.
Muomba dua.
Wallahi utajibiwa na utafanikiwa na jambo lako litakuwa ni lenye kupita. Mimi Shekhe Mungia, mimi ninaomba dua. Sasa na mtazamaji anayosikiliza anatakiwa afate haya majambo. Unakuta mara nyingine mtu anaomba dua, sio? Anapoomba dua simu yaita, anaomba dua mara sijui ajikuna huku, anaomba dua mara nyingine sijui akafungulie kwanza mtu mlango, mara nyingine mtu yupo msikitini anaomba dua, simu imeita kashachukua viatu. Yani kiufupi mtu anakuwa hayuko tawaju. Mtu anaweza kwenda kuazima pesa tu kwa mtu, wallahi akaenda kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Mimi nataka nikutolee mfano mmoja wa mwisho, sijui kama muda utanitosha.
Muda twende, muda tunao bado.
Yani mfano Sheikh Mungia, kuna watu watatu, au sivyo? Hawa watu watatu wamekujia wao wote kuja kukulilia shida, lakini shida ni hii.
Moja.
Na ndugu yetu mtazamaji pale ataona amepata majibu na atapata akili vipi Allah anatakiwa aombe kwa sampuli ipi na vipi Allah anajibu dua.
Naam. Tayib.
Mtu wa kwanza kakujia na tatizo, labda mathalan wewe umekuwa ni muuza duka.
Kakujia usiku kwenye saa 5 saa 6, wanasema muda wa majeruhi.
Tayib.
Alipokuja akaambia, bana, nimefikiwa na mgeni, mgeni yenye mama mkwe. Nikisema mama mkwe ni mtu wa heshima sana.
Kabisa.
Yaani mama mkwe bora aje mama mzazi. Akija mama mzazi ni mama yako, anajua hali ya mtoto wangu ilivyo na wala hanongoniki.
Ilivyo.
Mama mkwe hakujui wewe umezaliwa vipi na ukoje. Alafu mia nyekundu huna na ndani huna akiba yoyote, kaja ghafla bin vu. Wewe utatoka mguu mosi mguu pili, utakwenda kwa Shehe Mungia, nimekuja bwana Shehe Mungia, mimi na shida, nimefikiwa na mama mkwe na kuomba niazime 2000 na unga kilo 2 dukani kwako.
Usiku mwingi huo.
Umeshanifahamu vizuri? Haya, huyu ni wa kwanza.
Tayib.
Tunakuja mtu wa pili, shida ni hiyo hiyo, naye kafikiwa na mama mkwe. Lakini akija anakuja kwanza, labda kakuta dukani kwako pana watu, yeye akasimama tu pembeni, unahudumia watu, wewe vipi? Hapana, hapana, wewe hudumia tu. Umeshafahamu vizuri? Hudumia tu, imekuwa hudumia, ukimaliza nitakuja mie. Anakuja huyu wa pili, anaanza naye kuja kukueleza, ndugu yangu bwana, baada ya kuondoka watu wote. Huyu wa mwanzo akakueleza tu mbele za watu, huyu kasubiria watu wote waondoke. Bwana, unajua mimi nilikwenda kuoa sehemu fulani, mama mkwe wangu leo ndo kanifikia hivi na hivi, ukaanza story ndefu, na nyumbani niko hivi na hivi, na shida ya unga kilo 1 unaonyazimia 2000.
Na nyumbani niko vibaya.
Pointi ndugu yangu mtazamaji, tunataka tumwangalie msoma dua na muomba dua, ndio kwa kupiga mfano huu.
Tayib. Naam.
Sasa huyu bwana wa pili aliyokuja, anambia bana, story kawa ndefu, nisaidie bwana, nakuomba nisaidie, anarudia rudia yale maneno. Huyu wa pili. Sasa kuna huyu wa tatu, kaja pale kakuta watu wako nje, unawahudumia dukani kwako.
Naam.
Alichokifanya kakaa pembeni kama kawaida, na shida yake ni hiyo hiyo, na yeye amekaa pembeni kwanza, ameanza kushusha kilio kule, wewe unahudumia watu, yeye kule yualia la mtoka, afu kakaa ameegemea tu hivi.
Chozi linamtoka.
Kwanza wewe muuza duka mwenyewe utaanza kuchanganikiwa, unaweza ukawasimamisha wote wale umwite yule, kwa sababu mtu mzima ukikuta yualia sio jambo la kawaida.
Kutaka kumhudumia yule. Ana jambo.
Basi baada ya pale kahudumia haraka haraka, wale watu wameondoka, ukafika pale kilio kikaongezeka mara mbili zaidi. Sawa sawa, kila wewe bwana, kwani vipi? Walia walia, kilio kikubwa.
Subhanallah.
Mwisho wa siku sasa ndo anaanza kukueleza, bwana shekhe, nimekuja. Analia tena, anaongea neno moja hajamaliza analia. Bwana, leo nadhalilika ndugu yangu, imekuwaje? Nimefikiwa na mama mkwe shekhe, usiku unavyouona ndani kweupe, sina chochote, na shilingi 2000 uniazime kama unayo, na unipe unga kilo 1 nikasovu hili jambo. Ndugu yangu mtazamaji, tumuulize kwa pamoja, kwa hawa watatu tuliopiga mfano, hivi yupi mwenye uhakika wa kupata hapa? Yaani huyu wa kwanza, huyu wa pili, au huyu wa mwisho aliokuja na kilio na kwikwi, si mchezo?
Kwangu mimi ngumu, kwangu mimi nasema hii ngumu. Yupi ambaye ataweza kusaidiwa hapa katika hawa watatu? Na kusaidiwa kwenyewe, yupi ambaye atasaidiwa kwa haraka? Endapo labda wote wamefika kwa pamoja, lakini huyu akaamua kuzungumza kwa haraka, huyu akasubiri kidogo, huyu afanye hivi. Ingawa yote haya majibu utakuwa nayo wewe mwenyewe. Mimi majibu sina, nikwambie tu hii ni Maalim Shabani Online TV, kituo chako bora kabisa kupitia hapa Chamazi kwa Magimba. Tuko hapa na tunaendelea kukuelimisha, kukufahamisha. Nirudie kusema jicho lako fahari yetu. Maalim, tukiwa tunaendelea kuwa mwishoni mwa kipindi chetu. Hapa karibuni tukiwa tunafanya kipindi mimi na wewe katika studio zetu hizi hizi. Kipindi kilikuwa mubashara kile.
Naam.
Halafu mmoja wa watazamaji wetu ambao wanatufuatilia kupitia Maalim Shabani Online TV, wakati majambo haya yakiendelea, alidiriki kukupigia simu.
Ndio.
Ana tatizo na ukamfanyia dua mubashara tukiwa tuko live kwenye kipindi.
Naam.
Hili tukio labda Maalim, kwa uchache unalizungumziaje?
Kwa kweli mimi nasema nikifika kwenye kitengo hicho, najua maswali yanakuwa ni mengi mno, lakini mimi nasema kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala yarzuku man yasha, Mungu humruzuku tu mtu hamtakaye.
Naam. Naam. Naam.
Mimi nasema alikuwa kwa sababu mimi nilijicha Mungu likubwa au liwali likubwa au lijitu limoja lenye mikarama yake, la hasha. Nasema hadha min fadli rabbi, hii ni katika fadhila tu za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Za Mwenyezi Mungu.
Aya, humfadhilisha hamtakaye. Kweli nilimsomea yule bibie na ile hali mpaka leo haikurudi tena.
Tena.
Nilimfanyia hili, sasa inaitwa ni kumwombea dua mtu, sio kumsomea dua.
Naam.
Unaweza ukatumia msemo ni kusomea dua, lakini ndani ya moyo wako omba dua. Yaani unaomba njoo nikusomee kidogo dua, lakini wewe pale unatakiwa uombe.
Ndio nimetoa huu mfano wa watu watatu hawa, mtu ambaye yupi ana uhakika wa kupata katika jambo hili. Umeshanifahamu? Najua mtazamaji kashajua katika watatu nani mwenye uhakika wa kupata, kwa sababu staili aliyokwenda nayo ndio staili ambayo inaonyesha kwamba inamwashiria hata muuzaji mwenye kuhuzunika. Na ndivyo ninavyomshauri ndugu yangu wewe ahuzunike ndani ya moyo wake kipindi anamuomba dua Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, muda si rafiki sana, lakini hata wewe nafasi hii bado nayo ya kuweza kuombewa dua popote pale ulipo. Maalim, kwa wakazi wa Dar es Salaam unawaambiaje?
Wa Dar es Salaam sisi tunawakaribisha Ummu Shifa, waje, ni kituo chao bora, kituo ambacho hakina shirki ndani yake, kinafanya tiba kwa misingi ya Qur'ani na Sunna.
Tayeb. Tayeb.
Na kutokana na hilo ndio maana tuwapata mialiko sehemu mbalimbali.
Mingi.
Huyu atutamani twende msikitini kwake, huyu atutamani twende msikitini kwake, huyu atutamani twende huku, kutokana kile tunachokifanya ni kilillahi taala. Na ndio maana mimi ukisikiliza katika klipu mbalimbali huwa nafanya viapo vizito kwa sababu ya kuwaambia watu, jamani, ninachokitumia ni Qur'ani, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, situmii usanii, situmii kitu kingine zaidi ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kituo Maalim kiko wapi labda mtazamaji?
Kituo chetu kipo Chamanzi kwa Magimba, na kama mtu labda ataona kufika kutamtatiza tulivyomwelekeza, basi anaweza kutupigia namba zetu za simu 0625 57 52 72 au 0755 78 24 78.
Tayeb. Tayeb.
Hizo tunaweza tutumia.
Kuna hawa ambao wako nje sasa ya nchi, niseme hivyo. Nje ya Dar es Salaam na nje ya nchi.
Waliokopo nje ya nchi sisi tunawafanyia dua huko huko walipo, au waliokuwa mbali mikoani tunawafanyia kwa njia ya simu dua na tunawatumia dawa insha Allah taala, na Mwenyezi Mungu anawavusha salama katika hilo tatizo ambalo walilokuwa nalo.
Mwenyezi Mungu atakuvusha salama katika njia hizo hizo ili uweze kuvuka ukiwa salama kwa kuombewa dua kupitia kituo cha dua cha Ummu Shifa chini ya mkurugenzi Maalim Shabani. Nikushukuru mtazamaji kuweza kutenga muda wako, lakini nikunaswi, usiache, usisahau, tafuta maji haya Ummu Shifa. Ni maji mujarabu sana kwa matatizo mwilini mwako. Ni maji ambayo yanaondoa matatizo mengi katika mwili wako. Wasiliana na Maalim Shabani kupitia namba za simu hizi ambazo ziko hapa chini. Msimamizi wa kipindi hiki ni Sheikh Hamisi. Mgeni wangu hapa ni Maalim Shabani kutokea studio hizi za Maalim Shabani Online TV hapa Chamazi jijini Dar es Salaam. Mimi ni Sheikh Mungie, nikwambie tu wabillahi taufiki.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman,